Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami nilipotaka kwa Biologist Andrew bana mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumekelewa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zimezua mjadala na kutrend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi, bwana dada wa taifa kutoka Marekani, kumchana makavu mamake na Paula. Hapa namzungumzia Kajala Masanja juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao hii ya kijamii. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana kuweka wazi kuzungumza kusema kwamba huu ujauzito wa mwanae Kajala, kwa maana kwamba bibi Paula sio bwana mkubwa Marioo, na huu ujauzito ni wa bwana mkubwa Rayvanny. Na hiko ambacho amekizungumza mwanadada huyu anafahamu mamake na Paula, kwa maana kwamba Kajala Masanja bwana anaelewa yote juu ya ujauzito wa mwanae, kwa maana kwamba sio bwana mkubwa Marioo, ila anachoelewa ni kwamba ni ujauzito wa bwana mkubwa Rayvanny. Na hata kulikuwa na maneno ambayo alikuwa anaendelea kipindi fulani hivi, na hii ni kutokana na mamake na Paula alishawahi kuweka wazi kusema kwamba huu ujauzito wa mwanae Paula sio wa bwana mkubwa Marioo, kwa maana kwamba ule ujauzito wa bwana mkubwa Marioo uliharibika. Kwa hiyo mtakapomuona Paula na ujauzito, basi fahamuni ya kwamba ujauzito sio wa bwana mkubwa Marioo bali ni wa mwanaume mwingine. Kwa hiyo kwa kauli hii ilionyesha dhahiri ya kwamba huu ujauzito sio wa bwana mkubwa Marioo. Sasa kwa nini wamekuwa ni watu ambao wakipinga kwa mitandao ya kijamii mpaka kufikia hatua siku ya juzi mimi niliposti kusema ya kwamba huu ujauzito ni wa bwana mkubwa Rayvanny na wala sio wa bwana mkubwa Marioo. Alinitukana kusema kwamba hata kama sio wa unaweza ukawa sio wa Marioo lakini ukawa sio pia wa Rayvanny, ukawa wa babako mzazi, kwa maana kwamba babake na Mange, kwa maana kwamba mwanadada Kajala Masanja alikuwa kama vile amemind juu ya kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba huu ujauzito sio wa bwana mkubwa Marioo bali ni wa bwana mkubwa Rayvanny. Hayo ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, kumchana makavu mwanadada mamake na Paula. Hapa anamzungumzia Kajala Masanja kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, lakini aliendelea kusisitiza na kusema kwamba ukweli halisi wa huu ujauzito anauelewa mamake na Paula bibi Kajala Masanja. Amekuwa ni mtu ambaye akiwaficha tu watu ukweli, lakini ukweli ni kwamba huu ujauzito sio wa Marioo dhahiri shahiri. Ndipo kama wanaamini kwamba huu ujauzito ni wa Marioo, basi wakubaliane na hiki ambacho nimekizungumza kusema kwamba baada ya Paula kujifungua basi waende kupima DNA, na hiyo DNA waipost public, kila mtu aelewe kama kweli huu ujauzito ni wa Marioo. Endapo kama utakuwa ni wa Marioo, basi mimi nitaacha kuzungumza masuala ya udaku mitandao ya kijamii, kwa sababu naelewa kila kitu juu ya ujauzito. Na kama muamini hilo, mnaona hata siku ya jana Rayvanny aliachia ngoma inayojulikana kwa jina la Hongera, ambapo ilionekana kwamba kama vile anamsifia dhahiri shahiri mwanadada Paula na kuelewa kwamba huu ujauzito wa kwamba ni wa kwake, na kudai kusema kwamba hakutokuwa na haja ya kupima DNA kwa sababu kitanda kizai alama. Hata kama itatokea kwamba watagundua huyo mtoto ni wa Rayvanny, hataweza kuweka wazi, na endapo kama watafahamu huyo mtoto wa Rayvanny, Marioo haitakuwa sababu yeye kusema kwamba amwache Paula au amwache huyo mtoto ambaye amemzaa. Mbadala wake atakuwa tu katika swala zima la mgogoro. Kwa hiyo hakutakuwa na haja wao kwenda kupima DNA. Kwa hiyo kwa maneno hayo dhahiri shahiri mnaweza mkaniamini kile ambacho nakizungumza kuaminisha kwamba huu ujauzito si wa bwana mkubwa Marioo, huu ujauzito ni wa mwanadada ameni bwana mkubwa Rayvanny. Na ifahamike kwamba mwanadada hapa namzungumzia Kajala Masanja bana, kiukweli amtaki kabisa Marioo kutokana na muonekano aliokuwa nao, kwa maana kwamba wamekuwa ni watu tu ambao wakimchuna sana pesa bwana mkubwa huyo, kama vile yeye alivyokuwa anafanya kwa bwana mkubwa Harmonize. Ndio maana amekuwa akimtengenezea mazingira mwanae kusema kwamba huu ujauzito atengeneze tu kusema kwamba ni wa Marioo, lakini ukweli ni kwamba huu ujauzito si wa Marioo kwa sababu hawana jinsi mpaka hivi sasa. Wamekuwa ni watu ambao wakimchuna pesa zake Marioo, ambao kufikia hatua ameanza kuyumba hivi kiuchumi, hata lazima la kuachia ngoma. Marioo huyu ambaye tunamfahamu sio yule wa zamani, amekuwa ni mtu ambaye akiachia hit song zikiwa zinatembea kweli kweli, lakini hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye akiachia ngoma kwa kulisia lisia, kwa sababu tayari ameshakombwa pesa na mwanadada Paula pamoja na mamake Kajala, ambapo imeripotiwa na kuweza kwamba amekuwa ni watu ambao wakinyonya sana pesa. Kwa hiyo nilimsikia kile ambacho amezungumza kusema kwamba sijui Paula azae na babangu. Ukweli ni kwamba anikome kwa sababu anafahamu ukweli wote juu ya huo ujauzito. Mimi nilichokizungumza ni kitu sahihi na ni kitu cha kweli, na mimi huwa sizungumzi uongo hata siku moja. Huwa nazungumza kitu ambacho tayari kimethibitishwa, na ndio maana wamekuwa watu wakinipiga sana vita, kwa sababu kile ambacho nakizungumza ni kitu cha kweli ambacho kina kila kitu, kwa maana kwamba kina uthibitisho wote wa kuaminisha kwamba kile ambacho nakizungumza cha kwamba ni cha kweli. Kwa hiyo ili muweze kuniamini kwa hiki, basi baada ya kujifungua mwanadada huyu aende kupima DNA na Marioo, na hiyo DNA wa share public kama watakubali kufanya hivyo vitu. Endapo kama watakubali hivyo, basi mimi nitaacha masuala ya utangazaji. Haya ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram, kufunguka mazito juu hiki ambacho kinaendelea, lakini vile vile kuweka ukweli wote kwenye Mange Kimambi app Juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba ukweli halisi upo kwenye Mange Kimambi hapo. Watu wale ambao wanayo hiyo Mange Kimambi hapo basi wawashe VPN watapata ukweli halisi juu ya haya ambayo yanaendelea na kudhihirisha kusema kwamba huu ujauzito wa mwanadada Paula ambaye ni mtoto wa mwanadada Kajala Masanja sio wa bwana mkubwa Marioo, bali huu ujauzito ni wa bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy ambaye ni mmiliki wa record label inayojulikana kwa jina la Next Level Music hapo Tanzania. Hiyo ni kauli ambayo amethibitisha mwanadada Mange Kimambi juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kuweka wazi kumchana makavu mama yake na Paula bibi Kajala Masanja kwamba anaufahamu ukweli juu ya ujauzito, kwa sababu alisha kuweka wazi kusema kwamba huu ujauzito wa mwanadada Paula kwa ule ambao wa Marioo ulishatoka, lakini huu ambao upo sasa hivi sio wa Marioo, lakini tumeona Marioo yupo naye karibu na mwanadada Paula mpaka siku ya juzi kupost picha kuonekana kwamba huu ujauzito kuwa ni wa kwake. Unadhani kwamba kile ambacho kinaelezwa na mwanadada Mange Kimambi kina ukweli wowote au amekuwa ni mtu tu ambaye akitengeneza mazingira rumors ili kuendelea kukuza platform zake ikiwemo Mange Kimambi hapo? Na kauli ambayo alizungumza mama mzazi wa Paula bibi Kajala Masanja, unadhani kwamba ina mashiko au alizungumza tu kwa swala zima la kutengeneza mazingira ya kujitafutia trending ya kusema kwamba huu ujauzito sio wa bwana mkubwa Marioo bali ni wa mwanaume mwingine ambaye ni tofauti na Marioo? Drop ya comment hapo chini, tutapatana na video. I hope enjoy mahali tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo nyingine kazi tumekuwa na trend baba Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza na kwa subscribe, pia za tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa na trend Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.